Changamoto, kwenye hizo hizo changamoto Mungu yuko mbele yetu. Amen. Zaburi atakuwa Daudi nadhani. Kama si Daudi basi mtumishi mwingine. Ila kwenye kuimba kwake anasema tangu ni kijana mimi mpaka hivi ni mzee, sijamuona mtu wa haki ameachwa kabisa. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo usiwe na shaka. Kama kuna mashaka ondoa. Mungu asifiwe. Jana nimejaribu kusema, nilikuwa na kichwa kinachosema usiwe msindikizaji. Ile chachu ya kale tuiondoshe kwa jina la Yesu. Na inawezekana kabisa kusimama katika Yesu. Simameni kiume, ndivyo Paulo anavyosema. Amina. Wapendwa katika Bwana, tumalize kwa kweli. Kwa kweli tumalize. Tumwachie tu Mungu kwamba yeye ndiye anayeweza basi na si vinginevyo. Amina. Mungu asifiwe. Kwa sababu Yesu yu hai. Yeye ni mtenda, anatenda kuliko. Na tuliona katika Korinto, itakuwa ya pili, Korinto ya pili 5:21. Hiyo ni mistari muhimu sana ambayo Mungu ameyatenda juu ya maisha yetu. Kwamba, na nikatolea mfano kwamba kuna baba mmoja nyuki alipotokea, kwa kujua maumivu, kwa kujua hatari zake, alimkamata yule nyuki. Na kale kamdomo kanako umaga kalimng'ata kabisa kwenye mkono, na akamwacha yule nyuki. Yule mtoto akamuuliza yule baba, kwa nini babu umefanya hivi? Si ataniua? Akamuonyesha kwamba ako kanakoweza kukuuma mpaka ukafa, ninako kako mkononi. Kwa hiyo Mungu amemfufua Yesu ili tupate kupona. Maana neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi sote tumepona. Maana yeye asiyejua dhambi, kwenye hapo nilipokuambia, alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili tuweze kupona katika yeye. Naomba tusimame.